Ujambo mtazamaji wa Serebule TV, na hii ni mtaa unasemaje kuhusu hili, na leo sipo peke yangu, nipo na mgeni wetu anafahamika kwa jina la Martin Keke Kazeli, na kama ilivyo ada, kipindi chetu kina swali moja tu na swali lenye majibu ya ndio au hapana. Karibu ungana nasi tuwe sote. Mzee, mambo vipi?
Safi za kwako?
Salama, mzima?
Niko vizuri kabisa, nimetulia, nimetulia kabisa.
Ehe, umetulia? Mbona kama vile umepoa mzee wangu?
Niko safi kabisa, sina shida. Niko safi kabisa, wala usio na wasiwasi, mheshimiwa mwandishi.
Mzee, kama ilivyo ada, swali letu huwa ni moja tu, ni kwamba lenye majibu ya ndio au hapana.
Naam.
Hivi kweli mzee, chuo ndo kimekuwa chanzo cha maporomoko ya maadili?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Chuo sio chanzo cha maporomoko ya maadili. Kwanza lazima tuseme, tuongee neno maadili maana yake ni nini? Maadili maana yake ni yale unayopaswa kuyafanya ambayo ni ya kweli na uachane na yale ambayo sio ya kweli usiyopaswa kuyafanya. Vyuo, mfano chuo cha Mtakatifu Agostino Sauti, kwanza kinafundisha somo la maadili.
Ndio.
Maanake kinamjenga mwanafunzi anapaswa kufanya nini ili aishi vizuri na jamii inayomzunguka. Na chuo hiki kina utaratibu mahususi kabisa. Kwanza kinaelekeza ni jinsi ya kuishi, hali kadhalika kinaelekeza ni jinsi gani wanachuo wanapaswa kuvaa, muonekano wao, physical appearance, maanake ule muonekano wa nje, hali kadhalika na ule muonekano wa ndani. Kwa hiyo chuo hichi kwanza kimejijenga katika misingi ya kimaadili.
Mzee, unazungumzia tu chuo cha Mtakatifu Agostini, lakini kuna vyuo vingi ambavyo vijana wengi wameonekana wakifika chuo maadili yanakuwa yameshuka tofauti na walivyokuwepo mwanzoni.
Naam.
Unazungumziaje? Hivi ni kweli kwamba vyuo ndo vimekuwa sosi ya maporomoko ya maadili?
Sio kweli.
Sio kweli.
Vijana naweza kusema tu labda ni issue ya makundi, mob psychology. Vijana wanajihusisha husisha na mambo mengi tu ambayo aidha yanakuwa sio ya kimaadili. Sasa kwa sababu wanapotoka kimaadili na wanakuwa katika mazingira ya vyuo, kwa hiyo jamii ina trace direct kwamba vyuo ndio vinasababisha kushuka kwa maadili.
Asante mzee wetu, karibu tena. Okay, usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, utatupata kama Serebule TV, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube channel pia. Nyuma ya kamera yupo mtoto tukutu anaitwa Beka Kinywele na mimi ni Selebule Baraka. Asante.